Tunasema tunaendelea tena na somo jema la Baraka, lakini nilisema pale awali nikiwa na ndugu yangu Evans kwamba dokta akija leo tutamuuliza kitu, kwa sababu nilikuwa najiuliza tu kichwani Evans, katika hali tu ya kawaida hapa duniani tunahangaikia nini? Umenielewa? Karibu sana kwanza dokta, maana tumeingia tu hewani hivi.
Asante sana. Asante.
Karibu sana.
Karibu sana baba.
Na amazing sana dokta, hivi kwenye maisha tunahangaikia nini?
Ukiuliza swali kama hilo, umeanza kupevuka.
Asante.
Yaani mtu anayeuliza swali tunahangaikia nini, kashapevuka. Na wachache wanauliza swali hilo swali wakiwa wazee. Yeah, lakini wengi kabisa hawana swali hilo hadi amekufa.
Haiwezekani.
Yeah, utakuta mtu alikuwa bahili sana, ametengeneza pesa, ananunua viwanja, mashamba, vitu, magari, nini, lakini anapokaribia hali tete anaona kwamba ni batili. Manake tunakusanya zaidi ya tunavyostahili na hatutaki kutawanya, tunazidiwa. Kwa sababu usipoelewa mustakabali unakosa mustakabali na hatima inaathirika. Hatujaja hapa kuhangaika, tumekuja kuangaza kwa kusudi maalum, na kila anayepevuka cha kwanza hawezi akahangaika tena, ataelekea. Yeyote anayehangaika amekosa mwelekeo. Ndio utapata picha kwa dunia hii, asilimia kubwa kati yetu hatuna mwelekeo, kwani hatuelewi unataka nini haswa. Mwingine alikuwa anataka aolewe, aoe, afanye hiki na kile, anapofika pale ndoa chungu, anataka atoke. Ulitaka upate pesa fulani, umepata zaidi, unatamania vya ziada, unafanya biashara haramu, mwisho wa siku unafungwa ama unapata majeraha, maisha hayaeleweki tena, unakuwa na stress. Matatizo mengi tunayatengeneza sisi kwa kuhangaikia vile ambavyo hatupaswi, kwani anayehangaika ni yule anayehangaikia. Utahangaishwa ukiwa unahangaika, na anayehangaishwa anakwenda wapi? Kwani kinachokuhangaisha ni kile unachokihangaikia. You see? Usichokihangaikia hakitakuhangaisha. Ndio maana baraka inatembea na zana ya mambo ambao hutumii nguvu kupata, hutumii nguvu ya ziada ama jitihada. Unajikuta mkao na hali hiyo mwenyewe una flow kama vile safina ya Nuhu ilivyokwenda. Kwa hiyo wanaohangaika ni wale ambao wamepoteza mustakabali, hawaelewi kusudi, na ndio tulioko wengi dunia hii. Tunaishi katika ulimwengu wa upotevu na wengi bado wamepotea, lakini hawataki, hawana nia ya kutambua. Hakuna haja ya kuhangaika maishani, ndugu mtazamaji, yote batili. Inabidi ulenge, uwe na malengo, unalenga, unapokea, unaponyoosha unakwenda, ukifika ridhia, ridhika. Ndio maana zana hiyo inatengenezwa na ile hali ya kufurahia mafanikio madogo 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 kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Learn to celebrate small wins. Ukifanikiwa kidogo unapata matembele tu, unapata nani chai tu, unapata shilingi 1000 tu, furahia pale, celebrate for that. Kwa madogo madogo, ukiendelea kucelebrate kwa madogo madogo, utakuta inakuwa zana ya kuishi kwako. Utahangaishwa na chochote, utahangaishwa na yeyote, utahangaikia chochote kile, nawe utakuwa na hatma na mustakabali stahiki. Utaishi kwa maana ya kuishi, kwani tuko dunia hii kuishi tu, tuko hapa kuishi, hakuna kitu kingine. Manake kipaumbele ni kuishi, sio kupata, bali kuishi. Kwani chochote unachokipata kwa dunia hii inabidi iwe kwa ajili ya kuishi kwako. Maanake kuishi ndio maalum, lakini hatuishi kwa nje, tunaishi kwa ndani. Inaanzia kwa fikra. Faida gani mtu ana mabilioni alafu hajui, anaumwa amnesia, anakuwa na dementia, anasahau kumbukumbu hana, utafurahiaje? You see, kwa hiyo tunahangaika kwa sababu hatujui, na hatujui kwa sababu hatuelewi Umuhimu wa kujikita katika uelewa wa kwa nini nimezaliwa, kwa nini nimepewa mwili. Kwa sababu ni chombo. Ukipewa gari ni kwa ajili ya kusafiri, lakini safari inabidi uelewe aliyekupa gari ameshapanga safari, unaelekea wapi. Sisi ni madereva kwenye magari haya ya mwili. Sasa Muumba aliyetupatia miili kupitia wazazi wetu, inaanzia kwa wazazi, inabidi waweke wakuelekeze safari ya familia hii tunaendaga vipi. Na hata wasipokueleza wewe mwenyewe utapata picha. Ukikua inabidi uanze kusoma familia yangu hii inatembea vipi. Ukiona mwelekeo hakuna, rudi kwa Muumba ambaye ana provide usafiri, ambaye ana mamlaka ya kutosha. Mwenyezi Mungu atakuangazia unaelekea vipi. Lakini leo tunapotoshana sana kwa sababu tuko katika ulimwengu wa kupotea. Sasa watu wengi badala ya kuelekezwa pia njia, wanaelekezwa wale ambao wanawazuia wasiende wapi. You see? Mtawaambia wachawi wamekuroga, mtu fulani ni adui, wakemee adui, ukemee mapepo ili wakuachie njia uende wapi. Ndipo hapo unapokuta mtu ameombewa sana, akibahatika, sio kubarikiwa, lakini akibahatika kufanikiwa, amuoni tena msikitini wala kanisani, amuoni tena. Mlimwambia apambane na mabaya, aondoe ili afanikiwe, apate safari. Sasa anapata safari kuelekea wapi? Ndio maana katika mafundisho yote ya Bwana Yesu na mitume, maelekezo yote yalikuwa yanaelekea katika mwelekeo. Hatuongelei mbinguni, kwa sababu usipoishi mbinguni ukiwa hapa, manake kwenda kule wewe ni unaota. Hata sala nasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa. Kwa hiyo mbingu inabidi uanze kuishi hapa. You see? Kwa hiyo kifupi, hata kuishi kwetu zoezi ni ku celebrate small, victories. Kifanikiwa kidogo tu, ulikuwa uwezo ukawa na nguo ya kwako, sasa hivi unaweza ukawa na nguo umenunua wewe. Shukuru kwa hilo. Ulikuwa mpangaji, sasa hivi una nyumba kwako. Ulikuwa una hata kwako, lakini unapanga sasa hivi. Shukuru kwa hilo, badala ya kuona kwamba nimechelewa. Unachelewa kwenda wapi? Mtu akiuliziwa swali hivi anamwambia nimechelewa kuoa, nimechelewa kuolewa. Umechelewa ukijilinganisha na nani? Kwani maisha ni binafsi. Anayezani amechelewa ameshapotea na atahangaishwa.
Anawaza kwa sababu ya umri, ana miaka 45, anafikia kwamba ikifika 50 itakuwaje?
Ndoa sio umri. Ndoa sio umri. Ndoa ni umri. Nirudie hapo.
Ndio.
Ndoa sio umri, ndoa ni umri. Ndio maana Kiingereza wanasema marriage. Kuna marry na age. Ndio maana mwanandoa hutakiwi kumuuliza umri. Eti mke ni mdogo sana kwa huyu mwanaume, mwanaume huyu mkubwa sana kwa mwanamke, au mwanamke huyu ni mkubwa, mume wake mdogo. Kwa ndoa hupasi kuuliza swali hilo. Ndoa ni umri. Did you know kwamba watu wanaowahi kuingia kwenye ndoa lengo lao kuu ni kuzaa? Asichelewe kuzaa ili afurahie watoto wake.
Asichelewe kuzaa. Ndio.
Na hutakiwi kuishi kwa lengo la kuzaa, inabidi uishi kwa lengo la kuzalisha. Yesu alioa mwanamke wa ndoa, si amezalisha?
No. No. Yes.
Sisi sote tunafuata kwa wafuasi wake. Paulo alioa mke? Hapana, lakini alikuwepo. Manake inabidi uelewe, inabidi ulenge kuzalisha, sio kuzaa. Kwani Ibrahimu alizaa kwa umri gani? Alizaa Ishmaeli kwa umri gani? Alimzaa Isaka kwa umri gani? Umri ni irrelevant, weka kando. Inabidi uingie katika ndoa ukielewa ndoa.
Anawaza kwamba umri na namna spidi ya kutafuta maisha itapungua.
Ndio mambo tunajibu, narudi na swali lile lile, kutafuta maisha ambayo unayo. Ukiendelea kutafuta ulicho nacho utakipata hadi ukitambue.
No?
You see that? So ni irrelevant. As a matter of fact, kwa mfano wanawake zamani, mwanamke alikuwa akivunja ungo anapevuka. Miaka 12, 13 unaweza kumwachia nyumba na wadogo zake wala na take care nao. Lakini sasa hivi mtoto wa kike Anapevuka akiwa 28, no statistics. 28. Manake wasichana walioingia katika ndoa chini ya miaka 28 wanapata shida mno. Ndio maana talaka inainuka zaidi mahakamani. Ukiwafuatilia waliingia kwenye ndoa akiwa mdogo, hajapevuka, kwa sababu mwingine aliolewa na yeye anataka aende. Kumbe inabidi uelewe safari kabla hujaanza safari. Unataka kwenda Kilimanjaro, inabidi ujue, badala ya kusema nataka kwenda wapi. Pamoja na uhaba wa usafiri, inabidi usome hii gari inaelekea wapi. Usiwahi kuingia tu kwa sababu umechelewa kusafiri, utapelekwa kwingine. Kuchelewa sio zana ya mtu ambaye anaelewa. Kuchelewa ni zana ya yule ambaye ameisha kutoka nje ya uelewa. Unachelewa unakokwenda kwa sababu kule muda wamefix kwa ajili yako, right? Mkutano sio wa kwako, wamepanga muda maalum, sio maisha yako, ni mkutano, ni nje ya maisha. Hapa tunaongelea maisha yenyewe, uwezi ukachelewa. Kuna watoto wadogo wamezaliwa leo mchanga amefariki, kuna stillborn, kuna mwingine amefariki na miaka 6, wewe utajikuta na miaka 30, mwingine na miaka 50, mwingine na miaka 20. Manake kuishi kimaisha sio umri, ni neema. Hata ukioa ukiwa na miaka 40, ukipata mtoto utakuwa na miaka 60, mtoto wako na miaka 20. Watu wengi wanadhani akiwa na mtoto ndio atafurahia. Wengi leo matatizo na majeraha makubwa maishani mwao ni watoto waliowazaa wenyewe, ndio wanaowasumbua, kuwanyima raha, kuwakosesha amani, kwa sababu alizaa hajaelewa kwamba mtoto sio burudani tu, kuna namna ya kumlea. Ndio maana watoto wengi leo hawalelewi, wanaishi na wazazi, wanaishi na mama mdogo, mama mkubwa na shangazi, wanaishi nao nyumba moja, lakini hawalelewi. Sana sana wanafugwa kwa kupewa chakula kama manyasi anakula, alafu life goes on. Mwisho wa siku maisha yatakudai misingi, ile uwezo wa wewe mwenyewe kuchagua ipasavyo kwa uhuru ule, ndio tunaongelea hapa. Turudi ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai. Tuendelee kujifunza kwa dakika kadhaa tulizo nazo, tuendelee kuweka msisitizo, kwa dakika kadhaa tulizo nazo tuendelee kuweka misingi kwa pale tulipoachia, kwa kuwa dakika zitakuwa zimepelea kulingana na swali hili. Bwana pia alipanga tujifunze hivyo. Kuna mwanafunzi ambao ni mwanangu pia, ni mdau mkubwa sana wa Chomoza, anaitwa Saidi Omari. Aliuliza swali, kanambia somo hili lina mkanganyiko kwa sababu kutoka na kutenganishwa ni kama ni kitu kile kile. Tunafanyaje? Niliona mtoto kijana ameuliza swali sahihi, na wengine pia majumbani, kama ndugu mtazamaji, unaweza kuwa na maswali pia. Unaona kama kutenganishwa si ndio kutoka pia. Leo tuweke mwanga kwa sababu muda tulio nao utatutosha kwa kuongelea hilo. Tuongelee separation and exodus in contrast. Contrast kati ya mambo haya mawili ni hivi. Tulisema Jumapili iliyopita kwamba separation ni aside, kuwekwa kando. Lakini tulisema pia kutoka ni out, ni nje. Leo tufafanue vyema. Kwa nini mwanangu kijana ameuliza swali? Kwa sababu watu wengi wanadhani aliyetoka ametenganishwa pia na wale waliobaki, na yule aliyewekwa kando naye ametoka. You see, mkanganyiko upo. Maana yake ni hapa, ndugu mtazamaji, prior kutoa maelezo hapo, tuelewe kwamba baraka maishani universally decree hiyo inatembea kwa kusema hivi: baraka ni conditionally situational. I'm going to say that again. Baraka ni conditionally situational. Na situation ni situationally conditional.
Kwa faida ya Kiswahili kwa mtu ambaye anatutazama, kwa faida ya mtu ambaye anatutazama kwa Kiswahili tutakiwekaje?
Eh? Si ndio tunatafsiri? Naweka kwanza ile tuweke, kwa sababu ile hatuwezi kuiongelea kwa Kiswahili, haitanoga.
Msingi. Haitanoga.
Tunaweka pale ili tupambane sasa. Baraka ni conditionally situational
Situation.
na baraka ni situationally conditional.
Conditional. Vice versa.
Manake
Yeah.
baraka katika misingi yake ni lazima hali ikutane na ama kuendana na mkao, au ni lazima mkao uendane na hali.
Situation.
Okay?
Yes.
Kwa hiyo mkao na hali, mambo hayo mawili inabidi yaendane. Tunapoongelea mkao ni kutoka, hali ni situation, ni kutenganishwa, kwa sababu aliyetoka kwa ajili ya makao, lakini aliyetenganishwa ni kwa ajili ya mkao. Unatenganishwa kwa mkao, unatoka kwa makao. Toke sambamba. Kuna mkao na makao. Makao ni mahala pa kuishi. Mkao ni pale ulipo, ni temporary. Hapo tumeishapata muda, sio unapita, ni temporary.
Unapita.
Yani tuite hivyo.
Hivyo.
Inaweza kawa pale una uwezo wa kuhama
Okay.
kwenye mkao, unaweza ukahama kwenye makao, unadumu.
Sawa, nimekuelewa. Unadumu.
Moja kwa moja tunapata maana. Separation ni temporary, kutoka ni permanent.
Permanent.
Kutoka ni kwa maisha, kutenganishwa ni kwa muda. Mambo haya yanagongana kwa sababu yote unasoma kila moja ndani ya mwenzake. Sawa tunavyosoma hali ya mtu na alipo, ulipo ni situation yako, ndio separation inapo play role hapo. Ulipo na ulivyo, baraka inategemea hali hiyo. Kuna watu hatupati picha vyema. Leo tuzingatie, tuelewe kwamba kutenganishwa, kuwekwa kando ni kwa muda, lakini kutoka ni moja kwa moja. Kwa mfano, huwezi ukatoka kwa familia yako, unatenganishwa na familia kwa muda. Msiba ukitokea utaenda, wakiwa na shida utakuwepo, lakini inabidi uwe na kwako. Unakaa wapi? Msiba umetokea, mnakwenda Moshi, mnakwenda Kagera, mnafika Iringa, mnamaliza msiba Mbeya huko sijui wapi, mnarudi, lakini ni kwenu nyumbani Tanga huko, si ndio?
Ndio.
Unapofika umerudi kule kwa sababu ulitenganishwa na pale na ulitoka pale. Kwa hiyo moja kwa moja unapata picha ya kuelewa ya kwamba aliyebarikiwa nasomeka hivyo, wote wanazana hiyo. Unakaa kwako, right?
Yes.
Unaishi kwako, manake umetoka na umetenganishwa, lakini sio kwa permanent kwamba umetenganishwa na familia.
Yes. Mm. Mm.
Watu wote unaotenganishwa nao unatenganishwa nao kwa muda, ili uweze kukua na kupevuka, baraka zianze kuruhusiwa kutembea maishani mwako.
Mm. Mm.
Mtu yeyote anapevuka vyema wakati anakuwa na uhuru wa kuishi maisha yake bila vishawishi vilivyo negative. Unamshauri, anapokea, anachuja. Mtu yeyote yule, kuna stage ya maisha dunia inaitambua kama majority, miaka 18 unaruhusiwa kujiongeza pia wewe mwenyewe na wazaje. Usipoweza hilo, maana yake baraka utasoma maishani. Wote waliobarikiwa tulisoma zana hizi, walikuwa Mahala pao, walikuwa na hali stahiki. Ili usomeke umebarikiwa, inabidi uwe umetenganishwa na umetoka. Lakini kutoka moja kwa moja, kutenganishwa kwa muda. Uliacha familia kule nyumbani mkoani, ama hapa Dar es Salaam, huko Ulaya, huko nje ya Tanzania, pale unapoishi umetenganishwa na familia, lakini mambo yote yanayohusu familia unahusika.
Umetenganishwa. Yes. Yes.
You see? Na watu wanaohusika zaidi ni wale ambao walitenganishwa pia.
Yes. Walitenganishwa. I understand.
Anaotekea na familia iliyoko Moshi yuko Dar, ameshatenganishwa nao, lakini hajasambaratika na wao.
Ndio.
Tuseme hajajitenga nao, ametenganishwa nao, hajajitenga. Na yule aliyetoka ana makao yake. Kwa hiyo tuta develop vyema hii sekta hii panapo majaliwa.
Yeah. Sawa sawa.
Bwana tujalie, next week tutaongelea vyema ili tuelewe kwamba hali na mahali ambapo ulipo, mahala pako. Ukikosa hali stahiki, unaweza ukawa mahala pema na unafeli. Unaweza ukawa na hali nzuri, lakini unakuwa mahali ambayo sio sahihi, huwezi ukafanikiwa. Inabidi uwe mahali ambapo ni stahiki na uwe na hali thabiti. Mmoja akikosekana hakuna mafanikio. Kuna watu walipewa kabisa fursa, amepewa nafasi kabisa, lakini hali yake inamsaliti. Amekutana na mtu wa maana kabisa, anaanza kuishi naye vyema na kadhalika, lakini hali yake inamfanya yule mtu amreject. Na kuna mwingine amekutana, amekaa sehemu stahiki kabisa, amekaa ana hali yake nzuri, lakini mahali ambapo alipo hapafai. Kila jambo jema si jema kwa hitimisho, kwani ukitenda vyema, tenda vyema kwa mchakato stahiki. Kuoga ni jambo jema, lakini kwa umri inategemea. Ukiwa mtu mzima unaamua kuvua kabisa, unabaki uchi mtaani, uoge ni kichaa, mirembe tayari. Unatenda jambo jema, lakini mahala unapotendea jambo hili si stahiki. Unaweza ukatenda vyema, lakini unatenda vyema vibaya, umejikosea maisha. Unafanya vizuri, lakini umefanya kimakosa. Mchakato maalum, procedure. Kama wanasheria unajifunza law, inabidi ujifunze procedure kwa law firm, uelewe mchakato unachakataje. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana atubariki sote. Leo tulisisitiza hapo tupate mwanga. Kwa msaada wake Mwenyezi Mungu atuangazie sote kwa pamoja, tu develop vyema hapo sekta ya hali na mahali. Yaani uko na hali, uhali gani na uko wapi, inamata yote. Bwana Muumba, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha umoja, amani, uhuru. Bariki viongozi wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki mchakato wa uchaguzi, dumisha amani, mambo yote yaende salama na wewe utukuke Tanzania, muumba wetu. Bariki East Africa Community na uongozi wake. Bariki Afrika, bariki familia zote ulimwenguni kote, na amani yako idumishwe na utufundishe vyema kwa kutuelewesha. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Ezra, tuko pamoja. Haya, tutarejea hapa baada ya kumtazama mtumishi wa Mungu anayefuata.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo, Na zawadi kede kede, wanalizika na upendo.